Watu wanaombea kuporo, watu wanaomba, boti yote inapasuka, yote inapasuka, boti ya Furahisha inapasuka, Furahisha njo ile nyeko mumai mule inapasuka. Mungu wangu, watu wanaomba Yesu we, watu wanalia vilio Baraka, tunakufa Mungu wangu we, watu wanalia mama, tunakufa e, boti yote njo ile yenye napasukia pale, ilikuwa yapakua na ingine ile mugezi mule nayo inakumbwa nayo itapasuka Yesu, na yote ingali napakula mizigo ingaliki ya mingi.
Tunavuka viunzi na tunaenda mbali sana. Hizi ni taarifa za ndani sana, ni pale mjini Baraka ambapo kuna ajali imeweza kuhappen hivi punde. Ni jana by the way imeweza kutokea, na sisi tulikuwa tunafanya ufuatiliaji mkubwa ili tuweze kuletea kitu ambacho kina data kamili. Boti 4 za pasuka, hivyo ndo nimepewa hiyo taarifa. Boti 4 zimepasuka kati, na zilikuwa ni mojawapo ya boti zikiwa na bidhaa kutokea Tanzania, lakini pia kutokea Uvira, lakini pia zikiwa zimetokea maeneo mbalimbali kuja kuacha vinywaji pale na bidhaa nyingi. Mashuhuda ambao wameweza kutueleza, lakini pia na reference ambao tumeweza kuzipata kupitia Radio Kivu Baraka, imeeleza kuwa takribani boti 4 zimeweza kupasuliwa na upepo ambao ulikuwa unapitika ziwa Tanganyika, na boti hizo zikiwa mojawapo ni ambazo zimetokea Tanzania, zikiwa zimepeleka bidhaa mbalimbali ikiwemo chumvi, lakini pia vinywaji. Na huyo hapa ni mmoja wa shuhuda ambaye aliweza kutupa taarifa kamili iliyoweza kuhappen.
Ya poa poa brother. Yaani hapa boti nani zilikuwa ni boti ine. Sasa zile boti ine zile, yaani wanasema kama ni boti ambazo zilitaka kuegesha. Zilikuwa kwa karibu karibu tu na kuegesha. Sasa pepo ilikuwa ya mingi. Baada ile pepo kuwa ya mingi, boti ikapasuka huku chini huku. Baada ya boti kupasuka kule chini, ndo mizigo ikaanza anguka sasa. Na kuanza roana. Mizigo ilikuwa ni mizigo tofauti tofauti tu. Kulikuwa huko nani saki za chumvi, kulikuwa huko mabunga ya mafarini, kulikuwa huko majuisi, ma energy, ulo masoda tofauti tofauti, ndio vilikuwa hivyo. Yaani ya mingi mingi tu ndio viliharibika na biashara mingi mingi. Shida tena yenye ilikuwa batu pale ya kusaidia ya kwanza ukoa vitu, kulikuwa tena walikuwa wanaenda beba, banabeba na kukimbia, yani kubeba pale na kubeba kwake. Ile sasa vile kupora yani vile wa vile. Anabeba anaenda kwake, anabeba anabeba kwake. Ni wa polisi ndio wakakuwa wakakia fete intervention pale. Ndio bakaokoa kwa sababu moya tu pale mingi viliharibika haribika. Mpaka ilifikiria kuuzisha kwa umasere mali umasere tu umasere yangu mali nunua saki mbili ya chumvi pale mu 11,000. Bila kuroana, lakini bakaza uzisha bila kuroana pale. Kubali walikuwa wanakubali kununua. Ndio walikuwa wanakamata vile vya kuroana.
Lakini pia baada ya shuhuda huyo tumeweza kufanya ufuatiliaji kupitia radio ambayo ipo pale jijini Baraka ama mjini Baraka, na hii hapa ndio ripoti yao by the way ambayo imehusisha hizo boti ambazo zimetoka Tanzania, lakini pia ambazo ziko pale na zingine tofauti ambazo zilitoka kufuatia hiyo ajali, na ripoti yao imeeleza kwamba hakuna majeruhi wala kifo, lakini tutaendelea kufuatilia ili kukupa full data ambazo zinaendelea pale. Mimi ni Mr. 911. Baki hapa pale Alobo Vibes TV, na hii ni fahari yetu sote, na tunaamini kwenye mchakato. We trust the process.
Daima pa Baraka, boti 4 kuvunjika, zingine zaidi ya 5 kubaki katika hali ya mipasuko na vizaa vingi vya kibiashara kutoka Uvira na Tanzania kuharibika. Hayo ndiyo matokeo ya upepo mkali ulioripotiwa siku ya pili ya wiki tunayo ziwani Tanganyika mida ya mchana. Mwenzetu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma amefuatilia taarifa hii kwa kina na kuandaa ripoti ifuatayo.
Upepo mkali ukishindikizwa na wimbi kubwa aina ya mlula ulitokea mjini Baraka ndani ya ziwa Tanganyika umesababisha matokeo mabaya kwa maboti ndani ya vivuko tofauti kama vile Ibas, Mwemezi, Matata pamoja na kwenye bandari la Mshimbaki. Kwenye kivuko cha Matata maarufu Plage JMC ambako kunaegeshea maboti toka Tanzania ili kupakua mizigo yao, boti liitwalo Furahisha limepasuka kwa upepo huo na kupelekea biashara nyingi kama vile simenti, unga wa ngano na zingine za aina tofauti kuharibika. Upande wa bandari ya Mshimbaki, boti itwayo Rekabavuge Toka Tanzania limevunjika na kusababisha biashara yote iliyokuwa ndani ya boti hiyo kuharibika na nyingine kusambaa kiholela ndani ya ziwa Tanganyika. Na kule kwenye kivuko cha Mwemezi, boti ziitwazo Akulwe na Abonda toka Uvira zimevunjika na kupelekea biashara yote kama vile dumu za mafuta aina ya oki, sabuni na zingine tofauti kuharibika na vingine kusambaa kiholela kwenye ziwa Tanganyika na kuchukuliwa na raia wanaokaa pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Hata hivyo, upande mwingine kwenye kivuko cha Aibas boti zaidi ya 4 zimevunjika, kama vile boti ya Asenya imebaki na tundu kubwa kisha kujigonga kwenye kisiki cha mti na zingine kuharibika vibanda vyao. Mengi zaidi kuhusiana na taarifa hizi ni katika habari zetu zinazofuata.